Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa wa Mungu, tunawasalimu sehemu zote muliopo katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja tena mara nyingine na somo katika Mathayo sura yake ya 10 na vesi ya 16 hadi 18. Yesu mwenyewe anasema kwamba sisi kama kondoo ametutuma kati ya mbwa mwitu, lazima tuwe na busara kama nyoka na tuwe wapole kama ua. Na wakati tunapokuwa na mambo haya mawili yanaweza yakatusaidia, ikiwa kwamba watatupeleka kwenye jela, ikiwa kwamba watatusitaki, basi sisi tutafaulu kwa sababu sisi tuko na busara na tuko wanyenyekevu mbele za Mungu. Na katika andiko hili kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatusaidia, lakini tunachukua jambo moja, kujihadhari, jambo ambalo linaweza kukusaidia wewe na linaweza kunisaidia kujihadhari. Yaani tujihadhari katika maisha yetu ya hapa chini ya jua. Kujihadhari ni nini? Kujihadhari ni kuwa mwangalifu. Lazima uwe mwangalifu katika maisha. Vile vile uangalifu ni nini? Uangalifu ni kuangalia vizuri usiumie. Mungu ametupa akili. Mungu ametupa akili ni kwa sababu tuwe uangalifu. Mungu ametupa masikio kwa sababu tusikie na tuwe uangalifu katika kusikia. Mungu ametupa macho tuone, lazima tuwe uangalifu katika kuona. Mungu ametupa kinywa kwa sababu tuseme, tuwe uangalifu katika kusema. Mungu ametupa mwili ni kwa sababu tutembee vizuri, tuwe uangalifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa askari. Askari ni mtu mwenye kuna busara sana. Askari anajivunia vitu vitatu na anakuwa mwangalifu katika hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, askari anaangalia plane yake, anajivunia plane yake. Hapo pana nguvu ya askari. Jambo la pili, askari anaangalia nguvu zake. Nguvu ni vifaa, ni silaha. Anaangalia vifaa vyake ambavyo viko namna gani. Anakuwa mwangalifu katika vifaa vyake. Na jambo la tatu, anaangalia marafiki, anajivunia marafiki na anakuwa mwangalifu katika marafiki zake. Anajua kwamba mimi nikishinda vita lazima nitasherekea na marafiki zangu, na mimi nikishindwa vita lazima nitakimbilia kwa marafiki zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi vile vile tunaposoma Timotheo wa pili sura yake ya 2 na vesi ya 3, sisi ni maskari wema wa Kristo kwa sababu tunashiriki taabu na tunashiriki mateso katika Yesu Kristo. Vile vile tuchukue mfano katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na vesi ya 1 hadi vesi ya 5. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani huko Misri, walipata taabu, walipata shida, walipata mateso. Mungu akawakumbuka, akatuma Musa na Haruni kwenda kuchukua wana wa Israeli ili waende wapi? Kanaani. Na wakati Mungu aliposhirikiana na wana wa Israeli hapo jangwani, Mungu aliwalea vizuri na akawalisha. Hakuna Mwisraeli aliyevimba miguu, hakuna Mwisraeli aliyesikia tumbo kuuma, hakuna Mwisraeli aliyesikia presha, hakuna Mwisraeli aliyeharisha, hakuna Mwisraeli aliyehangaika, akawalisha vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa usiku aliwapa mwangaza, wakati wa mchana aliwapa kifuniko. Lakini cha ajabu, tunaposoma katika vesi ya 5, Mungu mwenyewe aliwaangalia, na wakati alipowaangalia aliona hakuna uangalifu, na wakati alipoona hawana uangalifu aliwaangamiza kati ya wana wa Israeli. Aliwaangamiza ni kwa sababu hawakukuwa waangalifu, hawakujiadhari katika mienendo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili kujihadhari, kuna mambo mane ambayo Roho Mtakatifu anawatayarishia ili labda tunaweza tukajihadhari katika ulimwengu wa sasa. Jambo la kwanza, ahadi zetu. Jambo la kwanza, ahadi zetu. Lazima tuangalie katika Ahadi zetu. Tuwe waangalifu katika ahadi zetu. Ahadi ni nini? Ahadi ni agano la kutimiza kitu au jambo. Ahadi ni mapatano ya kufanya jambo au kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa Yuda kwa Tamar. Yuda angepigwa mawe na angeuawa. Yuda angepita kwenye hukumu na angefungwa. Ni kwa sababu hakutimiza ahadi yake kwa Tamar. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Mwanzo 38 na vesi ya kwanza hadi vesi ya 26. Vile vile tuchukue mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo kama ni mkombozi wa maisha ya wanadamu ni kwa sababu alitimiza ahadi zake na Mungu na alitimiza ahadi zake na wanadamu. Alitimiza ahadi yake na Mungu namna gani? Katika Yohana sura yake ya 3 na vesi ya 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wakati alipokubali kuacha uungu wake huko mbinguni akaja hapa duniani, ina maana kwamba alitimiza ahadi za Mungu. Na alitimiza ahadi ya wanadamu namna gani? Tunaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza na vesi yake ya 4, ameaidia wanafunzi kwamba wasitoke Yerusalemu, wangoje ahadi ya Baba, wangoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Na katika sura yake ya pili na vesi ya kwanza hadi vesi ya 4, Roho Mtakatifu alishukia mitume. Kwa hiyo ahadi ya Yesu Kristo ilitimia kwa Mungu, ahadi ya Yesu Kristo ilitimia kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu ni mkombozi wa maisha ya wanadamu kwa sababu ametimiza ahadi yake. Je, wewe unaidia msichana namna gani? Wengi hapa hivi wanaidia wasichana wakati hajamuoa, anamwaidia kwamba mimi nitakupenda, mimi nitakulea vizuri, mimi nitakulisha vizuri, mimi nitakuvalisha vizuri, mimi nitakulalisha vizuri, wewe utatembea vizuri, hata anza kutembea na miguu, mimi nitakulea vizuri vizuri, hata familia yako mimi nitailea vizuri. Lakini wakati alipoingia sasa kwa mwanaume inakuwa ni shida. Vile vile mwanamke na yeye hajaolewa anaidia kwamba mimi nitakutii sana, hata familia yako nitailea vizuri, hata marafiki zako nitawalea vizuri, hata majirani nitawalea vizuri. Anapoingia kwa mwanaume hakuna tena kushikika kwa mwanaume, hakuna tena kushikika kwa familia. Anakuwa kama chui na anakuwa kama nyoka. Tusiwe watu ambao wanaidia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuwe waangalifu katika kuaidia. Kuna baadhi ya watu wengi wanaanguka, huduma zao zinaharibika ni kwa sababu ya kuaidia uongo. Watu wengi wanatoka hapa, mimi naenda Marekani au Australia, naenda Kanada au naenda Ujerumani, nitawatumia pesa, hamutakufa njaa. Yeye kwenda hakuna tena mawasiliano. Anaidia familia hivi, mama baba, mimi naenda huko hivi, hamutakufa tena na njaa. Yeye kwenda hivi anasahau. Lazima tuwe uangalifu katika ahadi zetu. Watu wengi wanapoteza baraka ni kwa sababu ya maahadi za uongo, na wengine wanapata baraka ni kwa sababu wanatimiza ahadi zao. Lazima tuwe uangalifu wakati tunapokuwa hapa. Angalia ni rafiki yako nani, angalia ni jirani yako nani. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa Herode katika Mathayo sura yake ya 14 vesi ya kwanza mpaka vesi ya 11. Wakati Herode alipokuwa na sherehe nzuri na aliahidia watu kwamba yoyote yule ambaye atacheza hapa mimi nitamzawadia chochote kile ambacho ataomba. Na kweli mtoto wa Herodia alicheza vizuri sana. Na wakati alipocheza vizuri akaonekana kwamba amecheza vizuri. Inapofikia kuomba sasa zawadi, akaenda kwa mama yake Herodia akasema, mama, nitaomba nini? Mama yake akamwambia kwamba uombe kichwa cha Yohana, kwa sababu Herodia na Yohana Mbatizaji walikuwa na migogoro, na wakati mtoto alipokwenda kwa mfalme Herode, kweli alienda kuomba kichwa cha Yohana na Yohana akakatwa kichwa, Yohana akafariki. Sasa swali, je, yule mtoto angeomba kichwa cha mfalme Herode, angeomba kichwa cha Herode, je, Herode angeruhusu maaskari wakate kichwa chake? Kwa hiyo tuwe waangalifu katika ahadi zetu, tusije tukaonekana watu wajanja, tusije tukaonekana watu wasiofaa, tusije tukaonekana watu wasiokuwa na heshima, tusije tukaonekana kwamba huduma yetu inapata fedheha kwa sababu ya maahadi za uongo. Tuaidie watu, tuwe waangalifu katika ahadi zetu, ili tuonekane watu wazuri mbele za Mungu na tuonekane wazuri mbele za wanadamu, na Mungu atubariki. Amen.